Umetamalaki.
Umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme wa wafalme.
Twakuinua. Mota imote, turudie. Mungu mwenye ishara,
Mungu mwenye ishara na maajabu, twakuinua mfalme wa wafalme.
twakuinua. Umetamalaki.
Umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme wa wafalme.
Yeah. Kwa mara ya mwisho, kwa mara ya mwisho, kwa mara ya mwisho. Mungu mwenye ishara, twende.
Mungu mwenye ishara na maajabu, twakuinua mfalme wa wafalme.
Twakuinua. Umetamalaki.
Umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme wa wafalme.
Twakuinua. Twende wote pamoja. Ah, Mungu mwenye ishara,
Mungu mwenye ishara na maajabu, twakuinua mfalme wa wafalme.
twakuinua. Umetamalaki.
Umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme wa wafalme.
Twakuinua. Mungu mwenye ishara, twakuinua.
Mungu mwenye ishara na maajabu, twakuinua mfalme wa wafalme.
Umetamalaki.
Umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme wa wafalme.
Twakuinua. Mungu mwenye,
Mungu mwenye ishara na maajabu, twakuinua mfalme wa wafalme.
twakuinua. Umetamalaki.
Umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme wa wafalme.
Yeah. Wapi makofi ya juu? Wapi vigelegele? Wapi shangwe kwa Yesu? Pigia Yesu makofi. Nisikie vigelegele kwa Mungu mwenye ishara. Haleluya. Wamama vigelegele kwa Yesu. Wababa nisikie miruzi na makofi. Mungu mwenye ishara na maajabu, twakuinua mfalme wa wafalme. Umetamalaki duniani kote, twakuinua. Ayayayayaya, Mungu mwenye
Mwenye ishara na maajabu, twakuinua mfalme wa wafalme.
maajabu, umetamalaki wewe pekee,
Umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme wa wafalme.
twakuinua. Mungu mwenye,
Mwenye ishara na maajabu, twakuinua mfalme wa wafalme.
twakuinua. Hey, umetamalaki Bwana,
Umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme wa wafalme.
twakuinua. Mungu mwenye,
Mwenye ishara na maajabu, twakuinua mfalme wa wafalme.
twakuinua. Umetamalaki,
Umetamalaki duniani kote, twakuinua mfalme wa wafalme.
twakuinua. Haya, makofi yetu wote. Mama moja anayependa Yesu apigie Yesu gelegele. Kijana anayependa Yesu nisikie miruzi kwa Yesu. Woo! Peke yake anastahili. Hakuna kama yeye. Yeye ni mfalme wa wafalme. Haleluya. Mfalme, oh mfalme wa wafalme. Mfalme wa wafalme. Oh mfalme wa wafalme.
Mfalme wa wafalme, oh mfalme wa wafalme,
Yesu wetu hakuna kama wewe mfalme.
mfalme wa
Ametuokoa bure, ametupenda bure, ametupenda bure. Tumwambie asante namna hii. Asante Yesu, asante. Oh, asante Yesu, asante. Asante Yesu, asante. Oh, asante. Yeah. Kwa wema wako Bwana.
Asante Yesu, asante.
Hey. Umenipenda bure.
Asante Yesu, asante.
Umenirehemia Bwana.
Asante Yesu, asante.
Inua mikono yako juu na mbele kwa Yesu, mwambie asante.
Oh, asante Yesu, asante.
Ni wema wako wa pekee.
Asante Yesu, asante.
Hallelujah.
Oh, asante Yesu, asante.
Asante Yesu. Hey.
Asante Yesu, asante. Oh, asante Yesu, asante.
Asante Yesu. Hey.
Asante Yesu, asante. Oh, asante Yesu, asante.
Asante Yesu. Hey.
Asante Yesu, asante.
Ay, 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 ay.
Oh, asante Yesu, asante.
Wapi waha, wapi waha? Wapi vigelegele kwa waha? Wapi vigelegele kwa waha? Haya, tukamwambia urakoze maana. Yeah. Urakoze mwami, urakoze mwami, urakoze mwami, urakoze. Urakoze mwami, urakoze mwami, urakoze urakoze mwami.
Urakoze, Mwami, urakoze, urakoze,
Kuko wangiriye ikigongo mwami wanje.
urakoze, Mwami, urakoze, urakoze,
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Urakoze mwami wanje.
urakoze, Mwami, urakoze, urakoze,
Ay, ay, ay. Urakoze mwami.
urakoze, Mwami, urakoze, urakoze, Mwami,
Ay, ay, ay. Mwami wanje. Mwami, urakoze mwami.
urakoze, Mwami, urakoze, urakoze,
Oh, kuko wangiriye ikigongo mwami wanje, mwami wanje,
urakoze, Mwami, urakoze, urakoze, Mwami,
urakoze mwami.
urakoze, Mwami, urakoze, urakoze, Mwami, urakoze, urakoze, Mwami, urakoze, urakoze, Mwami,
Hey, mwami wanje. Ah, urakoze, urakoze. Ayaya, mwami wanje, urakoze, urakoze mwami.
urakoze, Mwami, urakoze, urakoze, Mwami, urakoze.
Ah, wapi Wasukuma? Wapi Wasukuma? Wapi Wasukuma? Wabeja sema. Vigelegele vya Wasukuma kwa Yesu. Wabeja sema, wabeja sema, wabeja sema, wabeja wabeja sema, wabeja sema, wabeja ayaya se wabeja sema,
Wabeja, sema wabeja, oh wabeja, sema wabeja, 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 wabeja, sema wabeja, oh wabeja, sema wabeja.
sema wane, hey. Sema wabeja, hey. Namna ile, namna ile, namna ile Wasukuma tena. Ura wabeja, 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 oh wabeja sema, hey. Hey. Wabeja sema, ay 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 ay. Wabeja sema wane. Aya, tunamwambia kwa Kiingilishi sasa, tukamwambia kwa Kiingilishi. Wapi Kiingereza kwa Yesu? Hey, yeah, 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 yeah. Hey. Wapi vigelegele kwa Waingereza wameokoka? Thank you. Oh, thank you. Oh, thank you. Jesus, thank you. Thank you. Oh, thank you. Jesus, thank you. Oh, Shangwe kwa Yesu. Wapi vigelegele kwa Yesu? Ongeza shangwe, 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 shangwe. Hallelujah.
Wiki iliyopita tuliishia kwenye kipengele kama cha 4 cha namna gani utautambua uamsho wa kweli. Utatambuaje kwamba ni Mungu amekutembelea? Utatambuaje kwamba ni uamsho wa kweli? Kwa mujibu wa ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6 ambayo tumeisoma mara kadhaa kwa Jumapili kadhaa, kasema Jonathan Edwards ambaye aliongoza uamsho mkuu wa kwanza kule Marekani, kwenye kipindi hicho alisimamia andiko hilo ambalo tumekuwa tukilisoma hapa pia, kubainisha uamsho wa kweli. Namna gani utatambua kwamba ni Mungu amekutembelea? Kasema ni muhimu sana kwa kipindi hiki ambacho Bwana sasa anataka atutembelee. Wangapi wanaamini kwamba Mungu yuko njiani kututembelea kabisa, na kututembelea kwa namna ya kipekee, kwa nguvu na kwa uweza na kwa madhihirisho? Lakini nataka tuandae kwanza kanisa tuweze kufahamu na kupambanua pale anapotutembelea, kuweza kuthibitisha kwamba ni yeye anayetutembelea na wala sio adui. Kuna vitu ambavyo huwa vinajitokeza pale ambapo Mungu anatembelea watu wake. Kuna vitu ambavyo huwa vinajitokeza pale ambapo Mungu anakutembelea wewe kipekee. Na vitu hivyo Mungu anataka kanisa lake livifahamu, ili kwamba anapokutembelea isikupe shida kumthibitisha kwamba ni yeye Mungu amekutembelea na wala sio utembeleo wa adui. Na tuligusa mambo kadhaa mara ya mwisho tulipokuwa tunaangalia somo hili, na tuligusa mambo kama manne, na leo hii nitagusa mambo kama mawili ambayo Mungu anapenda sana tuyajue kama watoto wake, ili kwamba pale ambapo anakuwa ametutembelea tuweze kumthibitisha kwamba ni yeye na wala sio adui ambaye ametutembelea. Na kwa wale ambao mnakumbuka, nilisema jambo la kwanza ambalo mara nyingi huwa linatokea pale Mungu anapotutembelea, uamsho wa kweli humletea Mungu heshima pamoja na Yesu Kristo. Uamsho wa kweli huleta heshima kwa Mungu pamoja na kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mahali popote ambapo Mungu ameshuka kutembelea watu wake, heshima kwake huwa inainuka pamoja na kwa Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Jambo la tano, uamsho wa kweli huweka ndani ya watu roho ya kupambanua kweli na isiyo kweli. Uamsho wa kweli huweka ndani ya watu roho ya kupambanua kweli na isiyo kweli. Haijalishi hata kama umeokoka jana, kuna kitu Mungu anaachilia ndani ya moyo wako, na kile ambacho si kweli utasikia tu kuna connection fulani inakataa. Niligusa kidogo hii point juzi, lakini wacha tu niiguse tena leo. Tito 2 Tito 2:11 na 12. Tito 2:11 na 12. Wengine wanauliza Tito yuko wapi? Tito yuko kwenye Agano la Kale karibu na kitabu cha Kutoka. Maana unaona watu wanaangalia kwenye yaliyomo. Kuna vitabu ambavyo ni mara chache kweli kuvisikia vinasomwa. Kuna Tito alafu kuna Filimoni. Umesha kusikia mara ya mwisho lini umesikia mhubiri anasema fungua Filimoni? Tito 2:11 na 12. Imeandikwa namna hii. Kama umefika sema amina. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha. Hebu sema nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Nisikie amina ya watu wa Mungu. Makatazo juu ya ubaya. Popote palipo na uamsho wa kweli, pana mafundisho ya kukumbusha, kuonya na kuelekeza watu kukataa ubaya wa kila namna. Hiyo haina amina. Mnataka mfanye mabaya? Nasema kuna mafundisho ya kukataza watu na kuwashauri kukataa ubaya wa kila namna. Amen. Mahali popote penye uamsho wa kweli, toba huwa ipo kwenye maisha ya watu. Hata kama ni Mkristo mchanga, ukikutana na isiyo kweli, nimesema utasikia ndani yako kuna namna inakataa ndani yako. Nakumbuka kuna Mkristo mmoja kwa hana muda mrefu hapa kanisani, tumembatiza, akakutana na kuna nabii mmoja kwa amekuja hapa mjini akafundisha mafundisho fulani ya ajabu, akauzauza na CD zake. Yule mshirika akachukua namba ya simu ya yule nabii kutoka kwenye CD akampigia, akamwambia mafundisho unayofundisha sio sahihi. Kwa nini? Kwa sababu sio sahihi. Hana hoja sana ya kujenga, ila anajua sio sahihi. Si umeshawahi kuona, unaona hii mbona inakataa, wanakuambia toa sababu, ambia hamna sababu, ila tu hii sio hii, nimeshtukia hii. Hicho ndicho ambacho Mungu anaweka ndani yako. Unavyoendelea katika Bwana, baadaye utajaa maneno ya Mungu na una uwezo wa kujenga hoja, lakini pale mwanzoni utasikia tu hii sio. Yule nabii akamwambia, unijui, kufikia kesho saa 6 mchana utakuwa umekufa wewe na ndugu yako. Na yeye akamwambia, kufikia kesho saa 6 mchana nitakuwa hai na hafi mtu mahali hapa. Hebu nisikie amina iliyojaa. Na mpaka leo hii ni mzima wa afya njema, anadunda. Amen. Isaya 35:8. Isaya 35:8. Mungu wangu, nasikia uwepo wa Mungu mahali hapa. Oh yes. Isaya 35:8 inasema hivi: na hapo patakuwa na njia kuu na njia na hapo patakuwa na njia kuu na njia, nayo itaitwa njia ya utakatifu. Hebu sema njia ya utakatifu. Anasema wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Wangapi ni wasafiri kwenda mbinguni? Wangapi natembea kwenye njia ya utakatifu? Sasa anasema wasio safi, Kuna mahali itafika, kuna watu watakimbia kanisa, kwa sababu kila akiingia kanisani atasema anasemwa yeye, atasema mbona anazungumziwa maisha yangu, kuna mtu amesimulia huyu mhubiri maisha yangu. Wale wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Angalia pointi inayofuata, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Ujinga ni kupungukiwa tu na ufahamu, Lakini ukipewa elimu ujinga huondoka. Na ndio maana Nyerere alisema Tanzania tuna maadui watatu. Wa kwanza umasikini, wa pili maradhi, wa tatu ujinga. Umasikini unaondolewaje? Piga kazi. Maradhi yanaondolewaje? Tibiwa. Ujinga unaondolewaje? Nenda shule. Haleluya. Kwa hiyo unapozaliwa mara ya pili panakuwa na kaujinga kengi bado kama huna elimu ya kutosha ya maneno ya Mungu. Lakini maadamu umesimama kwenye njia ya utakatifu, ikija elimu potofu, hata kama hauna ufahamu sana na maandiko, utasikia ndani yako hii sio, hata kama sijui, lakini hii sio, inakataa ndani yangu. Hebu nisikie amina ya Wapentekoste mahali hapa. Anasema ni njia ya watakatifu, wajapokuwa wajinga hawatapotea. Nasema uko kwenye mikono salama. Anarudia tena, uko kwenye mikono salama. Uko kwenye mikono salama ya Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie hata kama ni mjinga inakuwa ngumu kutamkika. Mwambie hata kama una kaujinga fulani hautapotea wewe. Amenuna. Usizoee kukaa na baba mkwe, kuna matatizo. Hata umemwambia baba mkwe ana kaujinga fulani na ni mzaa chema. Sita, uamsho wa kweli huzalisha ndani ya watu upendo kwa Mungu na kwa watu. Yaani utasikia tu wow, haleluya. Ukimwona mwana Shalom unajisikia oh yes. Bwana asifiwe mpendwa. Nimeona nisikupite. Mbona sikujui? Tuko Shalom pamoja. Yes, I love you. Uamsho wa kweli. Sijui kwa nini leo nina furaha sana. Uamsho wa kweli huzalisha ndani ya watu upendo. Hebu sema upendo. Semeni kwa sauti basi. Upendo kwa Mungu na kwa watu pia. Uamsho wa kweli una tabia hiyo. Mnakumbuka enzi za Upentekoste ule wa zamani, wakati moto umewaka kabla katikati hapo kupotea. Ilikuwa mwisho wa ibada, mkitoka nje lazima msalimiane. Bwana asifiwe. Ndiyo, habari za nyumbani. Aisee, unaendeleaje? Siku hizi baada ya ibada ni kama mtu amefungiwa betri miguuni. Shiki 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 shiki. Fulani na wapi? Unaitwa. Tunataka upendo wa kwanza urudi ndani ya nyumba ya Bwana. Nasema tunataka upendo wa kwanza urudi ndani ya nyumba ya Bwana. Ukimwona mpendwa mwenzako, jisikie moyoni mwako furaha. Haleluya. Jisikie hebu geukia jirani yako mwambie nakupenda bure. Sasa kama ni mdada usilegeze macho na wewe nakupenda. Tabia mbaya hiyo sasa. Hayo ni majaribu, sio upendo. Mimi naambia mwambie jirani nakupenda, mwingine nakupenda. Marko 12. Yaani ukisimama hapa juu kuna vituko unaviona huko chini. Yaani mtu anajiandaa kabisa, na hivi kapewa ruhusa na mchungaji, anasema, "Hey, leo naumimina moyo wangu, ulikuwa hujui, nakupenda." Marko 12:28. Hebu nisikie amina ya wana Shalom. Yesu wa Nazareti. Marko 12:28 na kuendelea. Na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Hapa alikuwa story ile wanamuuliza Yesu, wale jamaa wanamtega kwamba Bwana Yesu palikuwa na ndugu saba. Yule mkubwa akaoa mwanamke, yule mwanamke akafa. Ndugu yake aliyefuata akamuoa yule mwanamke, yule ndugu naye akafa. Aliyefuata naye akamuoa yule mwanamke, yule ndugu naye akafa. Sasa wamekufa wote saba. Siku ya ufufuo atakuwa mke wa nani?
Akasema umewajibu vema, acha mimi nikupige la kisomi. Katika amri zote 600 na kitu za Musa, ni amri gani iliyo kuu mzee? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nisikie amina kwenye hii. Nawe mpende Bwana Mungu wako. Kwa nini? Moja, kwa moyo wako wote. Mbili, kwa roho yako yote. Tatu, kwa akili zako zote. Nne, kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Haleluya, wana Shalom Temple. Yesu anasema hizi ndio amri kuu. Ukisoma Luka na Mathayo, Yesu anasema katika amri hizi zimekusanya Torati yote na manabii. Maana yake maneno yote ya Mungu, Agano Jipya na Agano la Kale, yote yamekusanywa kwenye maeneo mawili. Penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote, roho yako yote, nguvu zako zote. Alafu mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukiwa na hivi umekamilisha Biblia yote. Ndiyo maneno Yesu anaposema. Maana yake ni nini? Uamsho unaposhuka, Mungu huinua ndani ya mioyo ya watu upendo kwake na upendo kwa ndugu na jamaa. Maana yake hapo unakuwa umekamilisha Agano la Kale na Agano Jipya, na hauko tena chini ya sheria. Ni amri mbili tu ambazo zimekusanya kila eneo, zimekusanya maagano yote mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Na mara zote uamsho unapotokea, Mungu huwa anainua hii kitu ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwandishi mmoja alipomuuliza Yesu namna hiyo, Yesu akajibu akasema, umejibu vyema Bwana. Naye akatoa maelezo yake. Yesu akasema, kwa sababu leo umetambua hivyo, ufalme wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu. Maana yake anayeshika hizi mbili tayari ana kibali cha kuingia mbinguni. Mpende Mungu, wapende watu, kwisha habari yake. Ukimpenda mtu hautamdhuru, ukimpenda mtu hautamwibia, ukimpenda mtu hautamtendea mabaya. Ukimpenda Mungu atakuwa namba moja kwenye maisha yako. Automatically uko kwenye eneo salama. Mungu akija lazima akuchukue. Una uwezo wa kusema amina mahali hapo? Nimesema una uwezo wa kusema amina mahali hapo. Hebu angalia Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Anaposhuka Roho humimina upendo ndani ya mioyo ya watu, kwa Mungu na kwa wanadamu. Pendo la Mungu limekwisha kumiminwa ndani yetu sisi kwa Roho Mtakatifu tuliyepewa. Amen. Lakini niweke msisitizo eneo moja kwamba jambo la kuzingatia ni kwamba kuna namna Biblia imeweka ya kumpenda Mungu na kuna namna ya kupenda wanadamu. Hizi namna mbili zimetofautishwa kwenye amri hizi mbili ambazo tumezisoma. Kuna namna unatakiwa umpende Mungu na kuna namna unatakiwa uwapende wanadamu. Sasa kwa mujibu wa maandiko ambayo tumeyasoma, yameweka wazi kwamba kumpenda Mungu kuna maeneo manne ya muhimu ya kuzingatia. Moja, umpende kwa moyo wako wote. Mbili, akili zako zote. Tatu, roho yako yote. Nne, nguvu zako zote. Ukitaka kujipima kama kweli unampenda Mungu, angalia maeneo hayo manne. Yapitie maeneo hayo manne kwenye maisha yako, ndipo unaweza ukapima gauge ya upendo wako kwa Mungu. Unaweza ukapima ujazo wa upendo wako kwa Mungu. Na kama kuna eneo pameshuka, mwambie Roho Mtakatifu, mimina hiyo ndani yangu, ninahitaji neema yako kwenye eneo hilo. Tuanze na ya kwanza, Tafsiri za asili anamaanisha nafsi, anamaanisha nafsi yako. Na ndio maana kuna sehemu nyingine amesema kwa roho yako yote. Sasa anaposema kwa moyo anamaanisha nafsi yako. Na kama tunavyojua, nafsi inaundwa na vitu kama vinne: fikra, nia au akili, hisia pamoja na utashi. Unaposema nafsi inaundwa na fikra, nia, mind, au kwa lugha nyingine akili. Tatu, hisia zilizomo ndani yako. Pale unaposikia kuhuzunishwa au kufurahi au hasira au cheko, ni kwenye nafsi. Na utashi wako, matakwa yako, nini unataka. Sasa anaposema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa lugha nyingine anasema kwa fikra zako, kwa akili zako, kwa hisia zako na kwa utashi wako. Maeneo yote haya yaelekezwe kwenye kumpenda Mungu na kumpa yeye utukufu. Anaposema fikra, anamaanisha mfumo wako wa kufikiri. Hivi umeshawahi kujiuliza, ndugu yangu mpendwa, umeshawahi kukaa jioni moja ukajiuliza kuanzia asubuhi mpaka jioni umefikiri mangapi? Na hayo uliyoyafikiri kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni mangapi yanampa Mungu utukufu? Ni mangapi yanampa Mungu heshima? Na ni mangapi ni puma tu ambazo hazina msaada kwako na hazimpi Mungu utukufu? Kutwa nzima huko ulikokuwa, shuleni, kazini, kwenye kibarua, kwenye mishemishe zako za biashara, hiyo kutwa ya leo mpaka iishe jioni, mwambie Bwana nakushukuru kwa siku ya leo nimeimaliza salama. Hiyo kutwa nzima, mazungumzo uliyozungumza, vitu ambavyo vimepita kwenye mfumo wako wa kufikiri, sio tu kumwazia Mungu, lakini pia hata kama unafikiria na kupanga kwa habari ya kazi, biashara au familia yako, kile unachokifikiri ndani yake kimebeba chembe chembe za utukufu kwa Mungu. Unafikiria kitu ambacho hata kama ni cha faida na manufaa kwako kwa maisha ya mwili, je, ndani yake kinampa Mungu utukufu au kinampa adui utukufu? Biashara yako umefungua asubuhi mpaka jioni, ndani yake ulipokuwa unafikiri kuhusu biashara yako, uendeje, uipanueje, ukamateje wateja, yale mawazo uliyofikiri yamempa Mungu utukufu? Au ndipo umeanza kuwaza kwa kweli, kwa maeneo haya bila kuweka kondomu huwapati watu hapa. Hapa bila sigara hapa huwapati watu, watakuja kwenye sigara wataziona na vingine. Hapa bila kuweka hapa kiroba huwapati watu. Panampa Mungu utukufu. Fikra kama hiyo inamuinua Mungu na kumpa utukufu. Ndicho anachokisema Yesu hapa, kwa moyo wako wote, mawazo. Yule mwimbaji akaimba akasema, maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yapate nini? Kibali mbele zako, e Mungu na Mwokozi wangu. Mama, unafikiri namna ya kuboresha ndoa yako. Hiyo fikra unayofikiri namna ya kuboresha ndoa yako inampa Mungu utukufu? Au unafikiri uende kwa mganga fulani ukapate dawa ukamate mumeo? Ni nini unafikiri? Unawaza nini kwa habari ya uchumba wako? Hey, siku hizi hawaaminikaji hawa, mpaka nimuonje nimuone kwanza, sije kama nimeolewa na boya. Ni fikra hizo. Nimewakosea nini sasa? Mbona mnaendelea kwa hasira? Mwambie jirani yako sasa cha kununia nini? Mwambie acha kuuza sigara wewe. Wewe vipi wewe?
Nashangaa, nilikuwa rafiki zangu muda sio mrefu, sasa hivi hapa ni kama vile tumefinyana. Fikra zako zinampa Mungu utukufu kwa namna gani? Ukifikiri kwa habari ya jirani yako unawaza, wa jamaa bwana amenunua gari nyingine bwana, wa au nilisema mara nyingi hapa ni vyepesi mno kulia na waliao kuliko kufurahi na wafurahio. Ni rahisi mno kwenda msibani hata kama ni kidume hajawahi kulia. Ni rahisi mno kuona maisha noma. Ni rahisi mno kulia na waliao. Bwana shemwe tumsaidie. Noma noma. Lakini ni ngumu mno, umekaa barabarani akapita jirani yako kanunua gari mpya mpaka ukasema ay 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 ay, bwana umechukulia wapi? Mungu akubarikie. Hata 10,000 kakanywa soda mwanaume. Wangapi? Ni rahisi mno kulia na waliao kuliko kufurahi na wafurahio. Mafanikio ya mwenzako unafikirije? Fikra zako zinampa Mungu utukufu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Mfumo wako wa kufikiri na kuwaza umpe Mungu utukufu, usiwe na ubinafsi ndani yake. Wanaonielewa waseme amina yenye afya. Wanaonielewa waseme amina yenye afya. Pende Mungu kwa fikra zako zote. Pende Mungu kwa akili zako. Alisema kule akili, naiunganisha hapo kwenye nafsi kwa sababu ni sehemu ya nafsi. Akili ni uwezo, ni kuwa na uwezo mkubwa wa kiufahamu, uelewa, kushika mambo, kumbukumbu na ubunifu. Tukisema huyu mtu ana akili sana, maana yake ni mwelewa, mwepesi wa kuelewa, akielezwa jambo mara moja anashika. Ni mtu mwenye kumbukumbu, ni mtu anayeshika na ni mtu mbunifu. Tunasema aise, huyu bwana ana akili. Kama ni hivyo basi, ufahamu wako umejazwa na mambo gani? Anaposema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, maana yake uwezo, ufahamu wako umejazwa na elimu ya kimungu. Maana akili zako zinatakiwa zishibishwe maneno ya Mungu ndani yake. Umejawa na neno kiasi gani ndani yako? Unapenda mafundisho kiasi gani? Unapenda mafundisho kiasi gani? Namna gani unajilisha? Unajilisha nini akili zako? Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Unauelewa mwingi kwenye maeneo gani? Kwenye mambo gani? Mambo ya kidunia au mambo ya Mungu? Ndiyo, hatupaswi kuishi kama mbumbumbu. Tunapaswa kuwa na uelewa mambo ya siasa, uelewa mambo ya kiuchumi, uelewa mambo ya kijamii, lakini usisahau kuwa na uelewa mpana wa mambo ya kimungu pia. Ninaongea na watu mahali hapa. Kuna watu hapo unawajua wachezaji wote wa kikosi cha Urusi kilichomchapa yule jamaa goli 5, unawajua wote, lakini mitume wa Yesu unamjua Petro, Yohana na Yakobo. Ukiongezea sana Mariamu Magdalene ambaye hata hayuko kwa wanafunzi wa Yesu, na Lazaro wa Bethania. Lakini hapa nikikuuliza, una ratiba yote ya makundi yote kombe la dunia na mshindi unaye moyoni, mwanangu, mwaka huu tunawalalia. Wewe Muhispania umetokea tu hapa Bukene, hapo unatusumbua sasa hivi, tunawalalia. Yaani mwaka huu aletu kombe. Kuna timu ya Bukene imeenda Urusi. Rudi kwenye maneno ya Mungu, hauna kitu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Maana yake fikra zako, akili zako zijazwe na uelewa Ujue kabisa hapa hasara kwa ufalme wa Mungu. Mnapokaa vijana kuongea mambo, kujadiliana, ni nini kinatoka kwenye hazina ya moyo wako? Mna muda wa kuinuana kama watu wa Mungu. Mna muda wa kupanuana, kupeana mbinu za kiroho ili kukabiliana na dunia kwa silaha za rohoni. Maana vita vyetu sio juu ya damu na nyama, wapendwa, bali silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hivi ninaongea na watu mahali hapa, lazima tukae kwa staili ya Kipentekoste. Ayayayayaya, nasema lazima tukae kwa staili ya Kipentekoste, tukae kwa staili ya kimungu, tupigane kwa staili ya kimungu. Jamaa mmoja alikuwa amejaa neno la Mungu mpaka kwenye mkutano wa siasa watu wakaimba people, jamaa akasema amen, maana amezoea amina. Send off moja wakasema tunamuomba mchungaji atufungulie sherehe. Mimi nikasema wewe Mungu Baba, bariki semina hii. Nikakumbuka ni send off sio semina. Hivi naongea na watu mahali hapa. Nini kinakutoka ndani? Kuna mtu hapa akiona kitu cha kutisha anaachia tusi. Mwingine mama, mwingine kwa jina la Yesu Kristo. Huyo ndio mtu wa rohoni. Nasema huyo ndio mtu wa rohoni. Nasema huyo ndio mtu wa rohoni. Ifike mahali mtu akikuuzi, badala ya kumwambia amesema nini? Anambia usihangaike sana. Mandara basaka. Ubarikiwe. Sasa mpendwa, wakati wetu, oya, kuokoka sio ufala, nitakuzabua. Yaani nakufumua yani. Na kuchakaza kinoma mwanangu. Unijui? Unijui baba. Inama nyingine. Alafu nini kimejaza moyo wako? Mwambie jirani yako namuelewa. Akili ni ubunifu. Nahumu akauliza, unawaza nini juu ya Bwana? Unabuni vitu gani kwa ajili ya ufalme? Kuna habari tulikuwa tunawaza, kila mmoja unakaa nyumbani unawaza, hivi nifanye nini kwa ajili ya Bwana? Pata angalau muda basi wa kufikiria hivi. Unaona hapa sasa, hapa nitoe angalau feni mbili. Hapa kule chooni nimeona kuna koki zimeharibika. Unaongea tu, shemasi, naleta fundi shughulikie zile koki. Mtu anayewaza kwa ajili ya Bwana. Naongeza mifagio kwa ajili ya mashemasi. Tapiga rangi ya mageti. Tafanya hiki. Nitaenda leo, nitashinda kanisani masaa matatu. Nipalilie, nifagie, kisha niondoke zangu. Unawaza nini? Unabuni nini cha kufanya wewe kama wewe kwa ajili ya Bwana? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Miaka ya zamani watu kuwakuta kanisani wanafanya shughuli na hakuna aliyewatuma ilikuwa ni jambo la kawaida. Leo hii mpaka uchimbe na mkwala. Jamani, asiyekuja, ninarudia, tusipokuona ikifika ishu yako usitutambue. Kwa hiyo mtu anakuja sio kwa ajili ya Bwana, ili na yeye ikifika ishu yake wamtambue. Waliokuwa huwa wanakaa chini wanawaza wenyewe. Mimi sijui kama naongea na walokole mahali hapa. Hayo ndio maisha ya Kipentekoste ndugu zangu. Hayo ndio maisha ya Kipentekoste. Wewe kila Jumapili unamwona mtu ambaye mmepangana naye hapo. Kila Jumapili ni ile ile. Akibadilisha nguo mara moja Jumapili ijayo ni ile ile. Huwazi, una begi limejaa mpaka kulifunga, mpaka ukae juu yake. Baba nani? Nikandamize. Chui, unafunga zipu. Jamani. Mwambie jirani yako haikubaliki. Mwambie kwa sauti haikubaliki. Hebu wale wanaonielewa waseme amina yenye afya mahali hapa. Kabisa. Unawaza nini? Nimesema pale awali, hata kama unapanga mawazo kwa ajili ya biashara yako, hebu jaribu kuweka na Mungu pale ndani. Unajua kuna watu wengine waga hamjui hata kukamata moyo wa Mungu. Wewe unawaza kwamba nikipiga hii faida nalipa madeni, Naongeza chumba cha pili pale. Uwaze hata kama nitachukua kadogo nipeleke kwa Bwana. Hamna. Na ni yeye ndiye anayekupa akili za kubuni, akizichomoa unavaa nguo ya ndani kichwani. Ni kwa kukukumbusha tu. Ni kwa kukukumbusha tu. Ukiwaza kupiga dili fulani halali, lakini halafu ina kafaida, waza na Mungu. Huku sina ushirikiano. Ukinani? Hebu tumpe Yesu makofi mazuri sana. Jamani, hivi ninaongea Upentekoste au naongea dini nyingine mahali hapa? Hayo ndio maisha ya Kipentekoste. Angalia Timotheo wa pili 2:7. Yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Kumbe anayetoa akili ni Bwana. Sasa zile akili ambazo Mungu anakupa ndani yake, waza na vitu vya kumtukuza yeye. Wale tu wanaonielewa waseme amina. Wakorinto wa kwanza 15:34. Wakorinto wa kwanza 15:30 na ngapi? 34. Inasema hivi: tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Tumieni akili kama ipasavyo. Kumbe kuna matumizi mengine ya akili ni matumizi yasiyopasa. Fanya tathmini ya matumizi ya akili yako. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Angalia Kutoka 36:1. Kutoka 36:1. Yesu Kristo. Kutoka 36:1 inasema hivi: basi Bezaleli na Oholiabu watendakazi na kila mtu mwenye moyo wa hekima, ambaye Bwana amemtia akili na hekima ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana aliyoagiza. Hata kazini kwako Mungu atakupa akili. Tumalizie na andiko la mwisho kwenye kipengele hicho, waraka wa kwanza wa Yohana 5:20. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5:20. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:20 inasema hivi: nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Wapentekoste waseme amina. Wapentekoste waseme amina. Akili zako ndani yake pawepo na chembe chembe za kumpendeza na kumtukuza Mungu. Lakini pia nafsi nimesema inaundwa na hisia. Jamani, tunapoenda mbele za Mungu, hisia zako, unajua ukiwa unampenda mtu, zile hisia zako huwa zinakuwa wazi, si ndio? Wengi humu mmeoa na kuolewa, wengine mmechumbia na wengine unajiandaa kuchumbia na wengine unawaza ndani. Ukimwona mchumba wako, kuna mahali fulani pale ndani panasema tu wow. Ukiona una mchumba unamuona alafu ndani usikii chochote, nakushauri tu vunja uchumba. Ni ushauri tu wa bure, vunja uchumba. Lazima hisia iwepo, maana Mungu ameweka hisia ndani. Lazima hisia iwepo. Tena kuna wengine ambao yani mpaka hisia yani mpaka zimekuzidia mpaka yani ukimwona mpaka nini? Nampenda kinoma yani. Nampenda kinoma. Ndio ile misemo ya zamani ile kwamba yani ungekuwa kitumbua ningekutafuna.
Ungekuwa sijui nini juice ningekunywa, basi wewe ni juice ya apple. Ungekuwa sijui nini. Kuna wengine wanajifanya hivi hawana hisia kabisa yani. I love you. Umenyosha nguo. Wewe unajifanya hauna hisia. Nenda kaweke mkono kwenye mlango wa gari afu jamaa akamize mba! Afu useme tu shi. Hauna hisia. Nani? Yala! Eh bana, nini? Ukiguswa vizuri lazima usikie hisia. Kama unampenda Yesu, akigusa ndani yako lazima usikie. Rabababababababa. Oh ya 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 ya. Hebu nisikie amina moja iliyojaa. Hakuna mtu aliyekalia moto. Eti nini? Okay. Ni kama naungua hivi. Ah, kumbe mpaka suruali imetoboka. Ni moto. Nini? Mimi sinaga hisia. Hakuna wa aina hiyo. Sasa Mungu wetu ni moto ulao. Ukiingia mbele zake lazima usikie ndani yako. Mimi ninaongea na watu mahali hapa. Kuna wengine anasikia mguso ndani, anasikia kabisa kulia, afu anajikata kweli. Mtu ajabu. Asante Yesu. Ndugu yangu, ukisikia kulia, bwatuka mtoto wa kike. Nini? Niko na mpenzi wangu haikuhusu. Hata wote wageuke. Kuna nini huku? Ndipo uongeze. Hey! Afu wewe, na wewe kielele cha nini? Hebu nisikie amina za watu wa Mungu. Nasema nisikie amina za watu wa Mungu. Wale wanaosikia hisia ya kumpenda Yesu wapige kelele. Unapokuwa mbele za Bwana ukisikia kuruka, ruka kwa raha zako. Ukisikia kucheza, cheza kwa raha zako. Ukisikia kulia, lia kwa raha zako. Ukisikia kusifu, sifu kwa raha zako. Maana unaonyesha hisia kwa Bwana Mungu wako. Nasema unaonyesha hisia kwa Bwana Mungu wako. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Maana yake kwa akili zako, kwa fikra zako, kwa hisia zako, na ya mwisho kwa utashi wako. Nini unachokitaka maishani mwako? Pamoja na yote unayoyafanya, lakini lengo lako kuu la kuishi ni nini? Daudi akasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana siku ngapi? Zote za maisha yangu. Nifanye nini? Niutazame uzuri wa Bwana. Na kufanyaje? Na kutafakari hekaluni mwake. Simama kwa miguu yako. Kuna maeneo ambayo tayamalizia wakati ujao. Rebo sata karaba. Nataka tumwabudu Bwana. Funika macho yako, inua mikono yako juu. Ni wewe wa kuabudiwa.
Ni wewe,
Inua mikono yako juu.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
Karabosatarabashakara.
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye na uweza,
Achilia hisia zako, akili zako elekeza kwa Mungu, mawazo yako elekeza kwa Mungu. Uwe na Yesu, Yesu na wewe. Asante Roho Mtakatifu.
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe
Kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa, utukufu na heshima ni Yahweh, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe Bwana. Inua kabisa mikono yako juu, achilia moyo wako wazi. Ni wewe Bwana wa majeshi, wa kupewa sifa. Haleluya! Wewe Bwana Yesu naweza kupewa sifa. Haleluya! Imba kwa moyo wako wote, imba kwa moyo wako wote. Ruhusu Bwana akuguse, ruhusu Bwana akuguse. Wahudumu watakusaidia watu. Oh, kupewa sifa, sifa, sifa. Lete mbele hapa mara moja. Bwana Yesu anagusa maisha ya watu. Ruhusu hisia zako na Bwana naye ataachilia hisia zake kwako. Raba sata rabo she reba baba baba. Wakupewa sifa na heshima ni wewe, wewe Mungu naweza. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Oh yeah. Unaweza wewe. Weka tu mikono yako juu. Pendo la Mungu linaachiliwa na kumiminwa kwenye mioyo ya watu kwa upya mchana wa leo. Shatarabasetereke. Ha. Hebu mtafakari Yesu, sikia moyoni mwako kumpenda. Rikabakatarabosita. Shantarabobobobobobo. Kuna watu leo tunamaliza ibada hii na upendo wako kwa Mungu umefanyika upya kabisa. Na upendo wako kwa Mungu umefanyika upya kabisa. Kabasetaraba yabo. Kila mmoja, wewe na Mungu, Mungu na wewe. Nataka tumpe nafasi Roho Mtakatifu. Oh yeah. Hallelujah. Lataraboshikarababababababu. Wewe ni mkuu, matendo yako ni makuu, hakuna kama Biblia inasema pendo la Mungu hutupia nje hofu. Tunapoendelea kuwa katika uwepo wa Mungu namna hii, kuna watu ambao mlikuwa mmefungwa na roho za hofu. Hofu ya kila kitu, hofu ya kifo ukiwa unasafiri, hofu ya ajali ukiwa umelala ndani, hofu ya kuvamiwa, hofu, hofu. Biblia inasema hatukupewa tena roho ya hofu iletayo utumwa, bali tumepewa roho ya kufanyika wana. Kama kuna mtu umefungwa na roho ya hofu, hofu ya mauti inapelekea mpaka ndoto zako zinakuwa ni ndoto tu za kifo, ndoto za ajali, ndoto mbaya mbaya ambazo zinaongeza hofu na utumwa kwenye maisha yako. Ukisafiri unaogopa hata kusafiri, kutoka nje mara zingine unaogopa, umefungwa na roho ya hofu. Ninapoongea namna hii unanielewa nini ninachokiongea. Nataka niombe na watu wa namna hiyo. Pendo la Mungu hutupa nje hofu. Vunja roho ya hofu na kuitupa nje. Napoongea namna hii, kama wewe ni muhusika, sogea hapa mbele tuombe na wewe. Wengine endelea kuwepo katika uwepo wa Bwana. Endelea kuwa katika uwepo wa Bwana. Endelea kumtukuza tu Yesu. Endelea kumwambia maneno ya kumuinua. Endelea kumwambia maneno ya kumwabudu. Nataka tuombe na watu, tuvunje roho ya hofu iletayo utumwa. Na mara nyingi roho hiyo imekuwa ni mlango hata kwa uvamizi wa roho chafu na wengine magonjwa, kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya hofu. Ukifika mbele hapa, inua mkono wako juu. Inua mikono yako juu. Matalika basata. Hofu, hofu, hofu. Kabayatarabasata. Inua mikono yako juu, uliyekuja mbele hapa. Alafu nyamaza tu kimya, nyamaza tu kimya, usiombe. Walio na watoto wasaidiwe. Kuna vitu vinaenda kuvunjika kwenye maisha ya watu. Na wengine wamekaa kule nyuma, lakini nguvu ya Mungu itakufikia kuvunja vyote ambavyo vimepandwa na roho ya hofu kwenye maisha yako. Wewe uliyeko mbele yako. Sasa nataka utulivu. Rekoseteke. Weka mkono wako mmoja kwenye moyo wako na mkono wako mwingine uinue juu. Wewe dada, mlete hapa mbele, mpandishe hapa juu. Wewe roho ya hofu, roho ya hofu unaileta utumwa kwenye maisha ya watu hawa, ninaongea na wewe, na umekuwa mlango hata kwa roho zingine chafu kuvamia maisha ya watu hawa. Karaboseteke. Wazee wa kanisa, naomba tusogee. Ninaongea na wewe, wewe na wote walioingia, kwa sababu wewe umekuwa mlango kwao. Mnaondoka sasa hivi. Wekea mkono wa kijana hapa. Moto! Punja! Punja! Mwachie! Mwachie kutoka utosi wa kichwa mpaka uwayo wa miguu. Na punja roho ya hofu. Achia mama huyu. Achia! Achia! Maisha yake hautayatesa tena. Moto wa Roho Mtakatifu. Roho zote chafu, roho za magonjwa, roho za mateso, ninyi ambao mnakuja kwa njia ya ndoto, mnaleta ndoto mbaya za kutisha, roho ya mauti.
Mara moja wewe hapa mbele. Toka na kuvunja kwenye maisha ya kijana huyu, na kuvunja kwenye maisha ya binti huyu, na kuvunja kwenye maisha ya mama huyu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Rabasatakaraboshika, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ribosetekereba, kwa moto. Ramasatakaraboshika, vunja hiyo roho mara moja, imwachie kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mwachie, mwachie, mwachie haraka kwa moto wa Roho Mtakatifu. Fire, fire! Mwili mzima moto, mwili mzima moto. Unaenda na hautarudi tena kamwe. Unaenda na hautarudi tena kamwe. Kwa moto wa Roho Mtakatifu na kuvunja rikasataraboshika. Kwa moto wa Roho Mtakatifu.